Hujambo kama unajiunga nasi hivi sasa, bado tunaendelea kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim. Tunazungumza kuelekea siku ya wanawake na kauli mbiu ya uwajibikaji wa uongozi kwenye kujenga kizazi chenye usawa. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan alikuwepo huko jana katika kuzungumza na wanawake na mengi ameyazungumza, na hasa akiwaambia kwamba wakati huu wa kuelekea uchaguzi mkuu ni vema basi kuangalia vyama vya siasa vinahakikisha kwamba wanawake wanashiriki vyema katika uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi wa 10. Lakini wenzetu Dodoma wako tayari kuzungumza na wakina mama ambao wamejitokeza asubuhi hii, akiwemo Rehema Ludanga, mwenyekiti wa kamati ya wanawake TUCTA Taifa, ambaye atazungumza na wenzetu Dodoma huko asubuhi kuhusiana na kongamano la uzinduzi wa maadhimisho ya kitaifa ya siku ya wanawake duniani, ambapo mgeni rasmi ni Spika mstaafu Anna Makinda. Karibu sana, habari za asubuhi. Habari za asubuhi. Naam, wakati wa mipango ikikaa sawa sawa.
Nashukuru sana. Asante sana studio. Kwa upande wa Dodoma leo hii katika Morning Trumpet tutaangazia maadhimisho ama uzinduzi wa maadhimisho siku ya wanawake duniani, ambapo ni moja ya tukio kubwa siku ya leo natarajiwa kuzinduliwa na Spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Anne Makinda. Ndio tukio kubwa la siku ya leo kwa hapa Dodoma. Basi tutazungumza mawili matatu kuhusiana na jambo hilo. Naitwa Joyce Mwakalinga, siko peke yangu, ninaye mgeni ambaye tutashirikiana naye katika kudadavua mawili matatu kuhusiana na jambo hilo. Ninaye Rehema Ludanga, yeye ni mwenyekiti wa kamati ya wanawake katika shirikisho la vyama vya wafanyakazi Tanzania. Karibu sana.
Nakushukuru sana Dada Joyce.
Karibu sana katika studio zetu hapa Azam TV. Naam, ni Morning Trumpet, lakini leo hii tunataka kuangazia swala zima la maadhimisho haya ama uzinduzi wa maadhimisho haya siku ya wanawake duniani. Ya, pengine tangu yameanza kuadhimishwa haya maadhimisho, kwa sababu kila mwaka yanakuwepo. Mnadhani yana umuhimu gani hasa? Ni kipi hasa ambacho huwa mnakipata na yanawasaidiaje kama wanawake?
Ya, kwanza nikushukuru sana kwa kupata nafasi hii, lakini niweze kusema kwamba maadhimisho haya yamekuwa yana faida kubwa kwa sababu imekuwa ni kilio ama malalamiko ya muda mrefu kwa wanawake. Na hii haikuanzia Tanzania, imeanzia huko nchini Marekani. Miaka mingi sana baada ya kundi kubwa la wanawake kufanyiwa ukatili mkubwa wa kijinsia, ndipo sasa wakaona kuna haja ya wanawake kupaza sauti. Ikaenda mpaka tukaenda kuanza mkutano ule wa Beijing, na yote ilikuwa ni katika kuleta kuondoa ukatili wa kijinsia, kufanya mwanamke nawe awe na thamani kama walivyo wengine. Sasa ukiangalia kwa miaka ya nyuma, wakati tunaanza kuadhimisha, tukawa tukiendelea kuadhimisha kila mwaka kila mwaka kimikoa na hatimaye kitaifa kila baada ya miaka 5. Kwa sababu ni makundi mengi ya wanawake yamekuwa yakipiga kelele, yakilalamika, yakipaza sauti, kumekuwa kuna mabadiliko na mafanikio makubwa sana. Hii imesaidia hata kuamsha wanawake ambao wao walikuwa hawajifahamu, lakini imesaidia kubadilisha mtazamo kwa baadhi ya wanaume ambao pia walikuwa wana mtazamo hasi katika upande wa kundi la wanawake. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa. Na haya naweza kukwambia ukiangalia sasa kwa mfano katika level ya elimu, masuala ya elimu, wanawake zamani walikuwa ni wachache wanajitokeza katika elimu fulani fulani. Na kuna elimu kadhaa ilikuwa inaonekana ni kwa ajili ya wanaume tu. Kwa mfano masomo ambayo ni ya sayansi, wanaenda kuwa mainjinia, wanaenda kuwa watu wakubwa, basi ilikuwa inaonekana yale ni ya wanaume tu. Lakini sasa hivi watu wengi, wanawake kwa wanaume, wanajitokeza bila kujali jinsia na wanasoma, na sasa tunapata watu tofauti. Si hivyo tu, utaona sasa hata mtazamo umebadilika. Mtazamo wa sasa ukijaribu kuangalia miaka ya 80, miaka ya 90, miaka ya 2000 na sasa tunaenda 2020, tuangalie ni idadi ya viongozi wangapi wanawake waliokuwa wanaweza kushika nafasi mbalimbali katika nchi yetu.
Labda kabla hatujaingia kwenye swala zima la nafasi mbalimbali hizi za uongozi kwa wanawake, maadhimisho haya yamekuwa yakifanyika hasa katika maeneo ya mijini mara nyingi sana, lakini ukijaribu kuangalia swala la ukatili wa kijinsia bado lipo hasa katika maeneo ya vijijini. Kama wanawake, hili mnalitizama vipi na mnawafikiaje kuhakikisha kwamba basi na wenyewe mnawaleta katika hali nzuri ili kukabiliana na masuala ya ukatili wa kijinsia?
Ya, hakuna jambo linaweza likafanikiwa bila elimu. Na wanaotoa elimu ni makundi mbalimbali, taasisi mbalimbali pamoja na serikali yetu. Naweza kusema ni kweli ukatili wa kijinsia upo na ulikuwepo, ingawa kwa sasa hivi kwa sababu ya uwepo wa vyombo vya habari na mitandao ya kijamii tunapata taarifa kwa wingi sana. Lakini huenda huko zamani wakati hatuna mitandao ya kijamii mambo haya yalikuwa yanafanyika kwa kiasi kikubwa, ila hatupati taarifa. Ila kwa sasa kama utaona hata ni juzi nadhani kuna mwanaume mmoja amemchoma mkuki mke wake akiwa amelala. Inasemekana ni kwa sababu ya wivu wa kimapenzi, lakini leo ni ukatili wa kijinsia. Ni kwa sababu mwanamke hana nguvu ya kuweza kufanya lile, na hata hivyo alimvizia akiwa amelala. Kwa hiyo tunasema ukatili upo, lakini umepungua kwa sababu vyombo vya habari vinatoa taarifa na wale wanaojihusisha na hayo matukio wanachukuliwa hatua za kisheria. Kwa wengine wanakuwa na uoga, hata kama alifikiria kufanya hilo anarudi nyuma kwa kujua nikikamatwa nitachukuliwa hatua za kisheria, aidha nitafungwa, aidha nitalipa fine na hivyo. Kwa hiyo kuna nafuu kubwa, hatuwezi kulinganisha na zamani.
Lakini katika hayo pia bado kuna changamoto moja kubwa ambayo inaonekana bado kujitokeza. Kuna baadhi ya watu ambao wanafanyiwa ukatili wa kijinsia, lakini mwisho wa siku kutokana na ule undugu, ujirani, wanataka watu wayamalize tu kijamii, ile kikawaida, kirafiki, wasifike katika ngazi fulani. Pengine kwa sababu wanaona kwamba ni baba amemfanyia ukatili wa kijinsia binti yake, wanaona sasa akifungwa itakuwaje. Pengine hili kama wanawake mnalitizamaje na mnafanya nini kuhakikisha kwamba basi hili nalo linaepukwa na hawa wahalifu wanachukuliwa hatua za kisheria?
Ya, hili ni jambo la kimtazamo. Mwanaume anapofanya ukatili wa kijinsia, na sasa hivi ukatili huu umekuwa kwa kiwango cha hali ya juu kidogo, kwa sababu sasa hivi ukatili huu unakwenda mpaka kwa watoto. Utaona kesi za watoto za kubakwa na kulawitiwa zimekuwa nyingi sana sasa hivi. Lakini kuna ukanda na ukanda. Ukanda wa pwani matukio haya yamekuwa ni makubwa zaidi. Sasa ule mtazamo uliopo kwamba huu ni undugu na tukienda kumshtaki tutavunja undugu, ni mtazamo ambao tunaupiga vita sana. Kwa sababu hebu tuangalie yule aliyefanyiwa ukatili wa kijinsia atakuwa ameathirika vipi na katika maisha yake itamuathiri kiasi gani. Kwa tunaendelea kupeana elimu ili yule aliyefanyiwa kwanza asione aibu kutoa taarifa katika vyombo vya sheria, lakini ile jamii inayomzunguka isimchukulie na kumuona mhalifu, aidha kumuona kwamba anakiuka taratibu za jamii husika. Ionekane ni ameonewa, amenyanyasika, na jamii ile inatakiwa kutoa ushirikiano ili kuweza kumsaidia aweze kusaidiwa kuepukana na hayo majanga. Na ukimsaidia mmoja utakuwa umesaidia wengi, na ukimsaidia mmoja taarifa ikasambaa kwa watu wengine, itasaidia yule mwenye dhamira, ataona kumbe kama yule kafanyiwa hivi, basi hata mimi naweza kufanyiwa hivi, na hivyo itamfanya arudi nyuma na kupunguza haya matukio. Kwa hiyo ni kuendelea kuelimisha jamii kwamba isione aibu kutoa taarifa za ukatili wa kijinsia wa aina yoyote, iwe kwa mtoto iwe kwa mkubwa. Taarifa zitoke, na vyombo vya sheria vipo, sheria zipo. Kwa hiyo kama tutashirikiana kwa pamoja, jamii, sisi viongozi, lakini na wale ambao wamekutwa na hayo majanga, ninaamini kabisa suluhu itapatikana, na kwa muda fulani basi jambo hili linaweza likawa limepungua, aidha likafikia ukomo.
Ludanga, labda pengine tuko mwishoni mwishoni mwa kipindi hiki cha Morning Trumpet, pengine mbali na haya ambayo tunayazungumza, ni changamoto gani kubwa pengine ambayo bado unaiona mpaka sasa hivi ambayo inawakabili wanawake, lakini ni namna gani basi mnakabiliana nayo kama wanawake?
Kwa kuwa umeniambia tunaelekea mwishoni, niongee kwa ujumla kwamba changamoto tunakabiliana nazo ni kama za aina tatu. Moja ni mtazamo hasi kwa baadhi ya wanaume, kwa kuona kwamba wanawake bado ni watu ambao hawafai katika baadhi ya nafasi, hawawezi kufanya mambo, hawawezi kufanya nini. Lakini pili ni kwa sisi wenyewe wanawake ambao unakuta tayari ana nafasi au mwingine hana nafasi, lakini bado hataki kusaidia mwanamke mwingine ili aweze kufikia katika hiyo nafasi. Basi niseme kwamba ili kuepukana na hizi changamoto, basi sisi wanawake wenyewe kwanza tubadilike, tubadilishe mtazamo, Lakini pia tubadilishe namna ya kulalamika. Tumekuwa kila siku tukilia na kulalamika, tukilia na kulalamika. Lakini tunafanya nini? Mimi nilitaka niwashauri wanawake wenzangu sasa, hebu tubadilike, tufanye mambo kwa vitendo. Tukifanya mambo kwa vitendo, tukaonyesha mchango wetu katika jamii, tukasaidiana kuinuana wanawake, tukawa tuna nguvu, tukatengeneza kundi kubwa la wanawake imara ambayo inakuwa ni pamoja na wale wanaume. Kwa umoja wetu tunatengeneza wananchi imara. Hakika tutaweza kujenga nchi iliyo imara. Na tukifanya kazi vizuri, tukawa tumeunga kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais ya hapa kazi tu. Ninaamini wanawake tukisimama, hata mtu kama anafikiria labda kutoa uteuzi, anajua wale wanawake wanaweza, kati yao ni mchukue nani, hawezi kufikiria tofauti. Kwa kuepukana na changamoto sasa hivi, naona kwamba tusiendelee kusema sema kusema sema sana, bali sasa hivi tuende kwa vitendo. Na labda nataka nimkoti Madeleine Albright aliwahi kusema kwamba there is a special place in the hell for the woman who does not help other women. Kwamba kuna nafasi maalum kuzimu kwa mwanamke ambaye ana nafasi ya kusaidia wanawake lakini hawasaidii wanawake. Kwa wanawake tusaidiane, tuache wivu usiokuwa na sababu, tufanye kazi, tujenge taifa imara.
Nakushukuru sana. Ni Rehema Ludanga, mwenyekiti wa kamati ya wanawake kutoka Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi Tanzania. Jina langu ni Joyce Mwakalinga, nikushukuru sana mtazamaji wa Morning Trumpet na kurudisha kwa wenzangu kwa ajili ya kuendelea na vipindi vingine. Shukrani sana.
Nakushukuru sana.
Asante sana Joyce Mwakalinga kutoka huko Dodoma. Bado tunaendelea na kipindi cha Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim, alikuwa akizungumza na mwenyekiti wa kamati ya wanawake TUCTA Taifa Rehema Ludanga kuhusiana na kongamano la uzinduzi wa maadhimisho ya kitaifa ya siku ya wanawake duniani. Kongamano lenyewe ambalo linafanyika mjini Dodoma. Mgeni rasmi ni Spika mstaafu Anna Makinda. Amezungumza mengi sana na hasa amezungumza ukatili wa kijinsia, ukatili ambao unafanyiwa wanawake, wanawake na uongozi na mambo mengi yanahusiana na wanawake.